الملائكة. سبحان من تعزز بالقدرة وقهر العباد بالموت. سبحان حي دائم الذي لا يموت أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya kutakikana tena markaz al-Hikma hapa tuseme alhamdulillah. Waliokufa Mungu warhamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mola tupe husnul khatima indal maut. Tukiwa tuko katika masiku ya kilele, usiku kama leo ni usiku wa tarehe 15, tushagawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola atuambia ayyaman ma'dudat, masiku ambayo kwamba ya kuhesabika, masiku ambayo kwamba kidogo sana. Kuanzia usiku wa kesho ni usiku wa 16, tukiwa tuko katika witri, tutakuwa tukiendelea na kunuti inshallah. Atambia mwenye tabaraka, adhimun hauluhu wannasu fihi hayara mithlu mabruthi lfirashi hunalika kullama qaddamat yabdu fa'aibuka dhahirun wasirru fashi bihi tataghayyaru alalwanu khawfan wa tastaqu alfaraisu birtiashi tafaqad naqsa nafsika kulla yawmin faqad awda biha talabu almaashi ila kam tabtaghi shahawati tawran wa tawran taktasi lina riyashi. Adhimu hauluhu, tukiwa tumekoma jana, leo tukiendelea kwa dakika zilizosalia. Adhimun hauluhu, kituko ni ukubwa wa kituko chake. Siku gani? Min ahwali dunya, min kulli, kutokana na kila ahwali dunia, zituko za dunia, wal mauti, na mauti, wal qabri, na kaburi. Yani mwanadamu akitoka katika maisha akiingia katika maisha ya barzakh ni kituko, kuna vituko vyake kwamba hujui. Kisha kuna kufufuliwa, kisha kuna adhabu ya kaburi, ima ni mwema au mwovu. Asema adhimun haulu, ni kikubwa kituko chake. Wannasu fihi, na watu humo ndani, hayara, wamedangamanikana. Mithlu mabuthi lfirashi, mfano wa nzige wale pandi walivyoenea. Mwenyezi Mungu atuambia katika yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Siku gani? Siku ya Kiyama, siku watu watakuwa kama nzige ama pandi wale wameenezwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatupa mfano? Kwa sababu tutakuwa ni wengi na watu watababaika. Na kwa nini kwa mfano wa pandi ama parare wale ama nzige? Ni kwa sababu ni wanyama walaini sana, wakiona muandi, wakiona moto huingia wenyewe, wakiona muandi moto. Sasa wale wanadamu watakaokuwa siku ya Kiyama na kule kubabaika na vituko na wale wanaofanya masia watakuwa wakijiingiza wenyewe motoni bila kwamba waingie wenyewe. Yauma yakunu nasu kalfarashi watakunu jibalu kalihni almanfush, majabali yatakuwa kama pamba yaliyonyunyizwa nyunyizwa, haya yenyewe yatakokoka, yatakuwa laini. Taban ardhi katika ukisoma katika tarikhi, ardhi imezuiwa na majabali, imekitwa na majabali. Leo majabali yote yatakuwa ni kama sufi ama kama pamba, basi moja kwa moja 100% ardhi itatetemeka. Ikitetemeka ndio idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqala. Angalia mwanadamu, mambo tulivyopangiwa ni makubwa sana, lakini hatuna fikra ya kufikiria kwa makubwa, wala hatuna yaqini. Tusoma Qur'ani kweli, tuhitimisha miswafu baada ya miswafu, lakini hatuna yaqini ndani ya roho zetu kwamba haya mambo ni hakika. Taban, kama iko yaqini, naam, kama iko yaqini basi tungekuwa misikiti haitoshi, misikiti haitotosha kabisa, si alfajiri, si adhuhuri, si alasiri, kutaswaliwa mpaka nde, sababu kila mtu ana yaqini. Mifano kidogo ambayo tueleza lao, tukaambiwa bana, inshallah misikiti yote kesho itatolewa chakula, au misikiti yote kesho, kwa mfano mifano misata, kutatolewa bahasha, basi kutaamshwa mpaka watoto wa Pampers wale watoto nyonya, watatishwa kunyonya, wataletwa msikitini ulia, wasikose bahasha, wasikose chakula, yani kwa sababu ana yakini yale ndio maisha. Lakini hatuna yakini wazazi sisi kwamba tuwapigania watoto wetu katika ibadati, ni Iwe hii ndio itakayokuwafaa katika ulimwengu huu. Hunalika kullama qaddamat, mwenye tabaraka sema siku hiyo kila aliyotangulia yabdu, kitadhihiri. Subhanallah, yani yote wewe ukipita pita hapa ukifanya mambo kama papa papa, watu kuona kama ni Nabii Allah Idrisi, kumbe ni Ibilisi. Basi siku hiyo faaibuka dhahirun wasirru fashi, aibu yako itadhihirika, wasiru, na ile siri kwa ukifanya sisi hatujui, tukuona wewe ni mwema, tukuona wewe ni shekhe, ni wali, fashi itaenea. Kumbe alikuwa ni hivi bana. Kumbe alikuwa akitoa zote zile ni habaa manthura bana, kumbe kwa kutulisha haramu tu yule bana, takhabari kwa ana. Ndio tukwambia hunalika kullu ma qaddamat yabdu, kila kitu kitadhihiri. Fa aibuka dhahirun, aibu yako itakuwa iko wazi. Wasirru fashi, siri itaenea kabisa, kila mtu atajua, watu watastaajabu. Mwenyezi Mungu asema yaumun asir, katika Qur'an anasema la takhfa minkum khafiya. Subhanallah, hakifitiki chochote chenye kufitika, kila kitu kitabainika. Leo aya kwamba Rasul, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama. Kile unachokitoa ndio kitakuwa ni kitu chako kitakachokufaa katika akhira yako kuliko kile unachokibakisha. Atuambia mwenye tabaraka, endelea bihi, kwa huyo mtu, kwa sababu hiyo siku, bihi yarudi asababu ile yaum, yarudi pale katika nahau, bihi, kwa sababu hiyo siku, tataghayyaru alwanu, asema zitabadilika hizi rangi. Kwa nini? Khashiatan lillah, kwa sababu kumwogopa nani? Kila mtu atabadilika. Yani leo ndio kumbe leo ni ile siku leo, kumbe kama wewe mfano mhukumiwa ambao utahukumiwa siku hiyo, ukaenda ambao leo hukumiwa kinyongo, hata kama mweupe utakuwa mweusi pale pale, rangi pale pale utamani itabadilika, ule uzuri pale pale utapotea, utasinyaa pale pale. Khaufan, kwa ajili ya kuogopa rangi zitabadilika. Watastaku alfaraisu birtiashi, hizi nyama baina bega na nini mitulinga zitakuwa zikitesa tesa zenyewe hizi nyama, kule kubabaika, hofu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo siku gani? Ni siku ambayo kwamba wanadamu wote watakusanywa. Ni siku ya kinyezi sana, wale wema watafurahi, na kila nabii atasema nafsi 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 yangu nafsi yangu nafsi yangu, manabii, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atasema ummati ummati ummati, ummati wangu ummati wangu ummati wangu. Bwana Mtume atatukumbuka wakati wa kutoa ruhu, anatukumbuka sisi, hata hakukumbuka maswahaba. Anapokuwa raufun rahim bilmuminina, raufun rahim, ndio sifa za Mtume. Wakati wa kutoa ruhu alimwambia Israeli, ikiwa ruhu tungu ni huu, khafif ummati, hakusema watoto wake, hakusema maswahaba zake, anatufikiria sisi tusomuona. Leo sisi tutatezea katika dunia. Na wakati huu pia, wakati kila nabii asema nafsi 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 yangu, manake Nabii Isa atafuatwa, atasema bana, watu lidai mimi ni Mungu, leo naona haya, leo nakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kuwashufaia au kuwaombea. Nabii Musa naye pia atasema mimi nilimtia mtu ubao mpaka akafa, niliua mimi, inni kataltu nafsan, mimi nimeua nafsi. Nabii Allah Ibrahim atasema mimi nilisema urongo, ingawa si katika urongo, lakini kile hofu, kila mtu ana hofu. Lakini jamaa wote watatoka watamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio narju shafaatan Muhammad, tunataka shafaa yake. Ndio hapo siku hiyo atasema ummati ummati ummati, watara kulla ummati jathia. Nyingine nasema umma wote utapiga maondo, utapiga magoti wote waelekea kwa Mwenyezi Mungu, kila mtu yomuogopa Mola siku hiyo. Tafakada nafsa nafsika kulla yawm. Basi mwenye tabaraka ambia, angalia kila nukswani katika nafsi yako, kila siku yapungua nini. Tafakad, zengea ule upungufu wa katika ibada, ungeunge ibada yako iko sawa. Na sasa ndugu zangu, ajabu Ramadhani, kila ikienda jungo ibada itakayostadi, tutie nguvu kabisa. Kila ikienda ya makumi ndio ya makumi ya hatari. Fikiria leo 15, ukumi wa tarehe 17 ni siku ambayo kwamba Lailatul Badri, usiku wa 19 ndio kina Saidna Ali, usiku wa 21 kina Nana Aisha kufa, masiku ambayo kwamba yameandamana.
Yote makubwa. Siku tarehe 21 ni siku Fathu Maka, ndio Maka ilipata ushindi. Tarehe zote za Kiislamu zilitoka katika mwezi huu wa Ramadhani, Waislamu kupata ushindi. Inshallah tumuomba Mola na sisi atupe ushindi kama huo na zaidi. Tafakada nafsika kulla yaumi faqad auda, hakika imeangamia nafsi yako biha talabul maashi, ukitaka maisha wewe ya starehe mpaka kupindukia, basi nafsi yako umeiangamiza mwenyewe. Kimaliza mwisho tuambia ila kam tabtaghi shahawati tawran, wangapi wataka matamanio tu wao, wafuata shahawa zao, wafuata hawa zao. Wa tawran, na mara nyingine taktasi lianu riashi, watakuvaa zile nguo za laini, yani riashi Kiarabu ni nguo zile wavaa watu kwa gogi. Mtu ataka kuvaa nguo ya 50,000, mtu ataka kuvaa nguo ya 30,000, na kuvaa nguo ni kustiri tupu tu, kuna kuvaa kwa sababu dini ya kukataza usidharau wengine. Waweza kwa wengine ukavaa ile nguo hata huna habari kama uvaa, pengine nyote kwenu ni wale watu ambao wenye nafasi, lakini sasa wewe kuja kuvaa upande wa kwetu, ukitembea ujiangalia wewe, ujiangalia kwenye mabega tu, watu wote wana watumwa wako, wewe ndio muungwana peke yako. Sasa kiburi pale chaingia, moyo wako ususua, rahma wakosa, atfa wakosa, utaanza kudharau watu. Kwa tafsiri ya riashi, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, man labisa thauban, mwenye kuvaa nguo yoyote iwe ni hivi ni ile, yubahi bihi, kwa ajili ya kujifakhiri, liyarahu nnasu, watu wapate kumuona, lam yandhurillahu ilayhi hatta yanzaa, Mwenyezi Mungu amwangalie mpaka ivue ile nguo. Usivae kitu kwa angalia Mwenyezi Mungu ana shirkun khafi. Shirkun khafi ni kufanya kitu kwa sababu watu wakuone, na hiyo haitakikani. Ndio tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake nyingi alikuwa akiziswali nyumbani, lakini nyumba yake iko karibu na msikiti. Kitoka kwa Nana Aisha akiingia msikitini kabisa akiswali nyumbani, na nyingine akiswali pale kwa fundisha ashabi Rasulillah, masahaba zake. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mnastami'a kaula stami'una sana. Pia leo ni siku ambayo kwamba kumkumbuka mama yetu, lakini nafikiri kesho tutafanya dua. Leo ni siku ambayo kwamba ni mama wa mitaa wa kila mtu, mamake Shehe, mamake Abdu, wote leo ni tarehe yake. Nafikiri kesho ndio tutafanya masomo, ndio siku ya kuzikwa kwake. Pia biru abakum tabarrukum abnaakum. Siku zote ukitaka kwenda mbele na ukitaka kujenga uhusiano usisahau wazazi. Usisahau wazazi hata kama umekufa. Hapo mashallah utaona wazee wetu wakipita lazima wafanye ziara, wazee wao wamekufa kitambo. Ile Mtume ndo amehusia sana yatua kususua moyo aliposema kuntu nahaitu an ziyarati alqubur ala fazuruha, si kwamba tukazuru lazima usome, uende tu angalie makaburi tu, hata kama hutaki kusoma angalie leo ziara, mimi nitakwenda hapa, huyu babangu, huyu mamangu, kule kukumbuka tu yafanya nini? Ndio mimi nikaona falsafa moja huku kwetu wazee wetu misikiti wametuzingisha makaburi kusudi, yani ukitoka pale, ukitoka mlango wa nyuma shela kuna kaburi, ukitoka mlango wa huku wa kujua kuna kaburi, ukitoka na kibla ngao kumbuke, lakini hatukumbuki hivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu atutoe katika ilo ufi, atutoe ufi la fahamu, tuwakumbuke wazee wetu, tusiwate mtu kila mzee wake mkumbuke. Tena ile siku ile alokufa ndio uzuri zaidi, hauli pale pale tu, hata kama watu watatu, haya leo babu yenu ndo ankufa, leo ndo nyanya yenu ankufa, wapate kujua wale wazee. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakumbukwa sote inshallah. Tusalie Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا درجات لنا في ديننا مع الكفر منتهى ودكا. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، واغفر لأتقياء علماء، اللهم يا رب ربنا اصلح لنا كل الشؤون ما قرب بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر الصلاة أكرم وسدا، وصل الله تخشى المصطفى من الحق لنا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام وعلى الصحب اللهم اهدنا
الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب مصطفى